Bana, nimekutana na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine ni Mnandi JR. Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya. Yeah.
Bana, semaji la CAF anatamba kweli kweli mtaani.
Acha atambe, ana haki ya kutamba. Ana haki ya kutamba. Unapojenga nyumba imekamilika, kila kitu kimekamilika, vyoo ndani, haina shida, una haki ya kutamba. Kwa hiyo mwache atambe.
Hivi tunaweza tukamfananisha na nani hapa Tanzania?
Kwa hapa hakuna wa kumfananisha naye. Hakuna.
Hamna.
Hakuna.
Kabisa.
Hakuna. Kwenye sekta yake hakuna.
Anaweza.
Anaweza.
Anaupiga mwingi.
Unajua kwa nini nikwambie? Kwambie kitu. Yule mtu nimemfuatilia sekta tofauti. Sawa, toka akiwa Azam TV. Sawa, toka amekuja Simba. Tena amekuja Simba kuna vitu vimeongezeka vikubwa. Unajua Simba wanajua yani kukaa na watu. Sawa eh? Wanajua kuwajenga watu. Na yeye amekuja Simba ameweza kujengwa kwa asilimia kubwa. Sawa eh? Ameweza kujengwa kwa asilimia kubwa. Anaongea vitu ambavyo viko short and clear, vimenyooka. Hana matusi, hana lugha za kebei, hana lugha za zihaka. Kwa hiyo Ahmed Ally nimpe maua yake. Yuko sawa sawa.
Yuko sawa.
Na mimi namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Aendelee, atakuwa mkubwa zaidi ya hapa alipo. Atakuwa na jina kubwa kuliko sasa sana.
Ukimlinganisha na Alikamwe vipi?
Huyo kijana wakati yuko Azam TV alikuwa ni kijana mahiri sana, mweledi sana. Lakini huyo kijana toka alivyokuja kwa hawa yatima, na yeye amekuwa mtoto yatima sasa. Basi amekuwa ni mtu kama kuna kitu hakipo katika fikira zake. Basi anazungumza kitu hata hajatarajia kuzungumza, akiwa anazungumza. Sijui ni nini kimemkuta, ila namuomba abadilike.
Wengi walikuwa na wasiwasi labda Ahmed Ally alipoingia baada ya Haji Manara, wakasema kwamba Ahmed ataweza kweli? Vipi ukimchukua hapa Haji Manara na Ahmed kavaa viatu vyake?
Amevivaa viatu vyake mara tatu. Manara ni MC, kazi yake ni kusherehesha. Ahmed Ally anakuja kuzungumza vitu ambaye ameagizwa na klabu. Amepewa kwenye cabinet, nenda kazungumze, anazungumza kiufasaha. Lakini Manara yeye ni MC, amepewa vitu amepewa na viongozi wa klabu kuzungumza, na bado atazungumza na vya kwake ambaye viko nje ya utaratibu. Sawa, ambaye sometimes vinampelekea mpaka kuja kufungiwa. Manara alifungiwa akiwa Simba, utawala wa Malinzi, akiwa madarakani pale TFF alifungiwa, na akatoa na akaenda kule akumaliza mwaka akafungiwa tena. Manake kuonyesha kwamba yeye sio muungwana, sio mweledi, sawa, kwenye kuzungumza, lakini ana kipaji cha UMC. Umeona? Kwa hiyo atakuwa abadilike, akimaliza kifungo chake abadilike, aache kushindana na wakubwa, aache kushindana na viongozi wakubwa. Unajua kitu kinachomfanya Manara mpaka sasa aendelee kutamba, Simba unajua amempaisha sana. Kabla hapo mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu. Sababu Manara alikuwa MC masuala ya CCM kwa kwenye vyama vya siasa. Nilikuwa simfahamu. Lakini baada ya kuja Simba ndo nimeanza kumfahamu Haji Manara. Umeona bwana, yule ni wajina wangu, lakini kiukweli kwenye kuzungumza matamshi yake sio mweledi. Ana kauli nyingi ambaye za zihaka, za kebei na hasa zingine za matusi ambazo zinakuwa zinampelekea mpaka kwenda kufungiwa mara mbili mbili. Alifungiwa Jelimulo, alifungiwa yeye. Akija Jelimulo mwenzake alivyotoka pale hakupata tena kazi kwa sababu alisema ukweli. Baada ya kusema ukweli wananchi hawakumpa kazi. Sababu alisema ukweli. Bwana Manji alivyokutana na mashtaka yale ya masuala ya kisiasa ya kinchi, umeona bwana, yule alizungumza kati uko kwenye kifungo, alivyotoka akawaambia wananchi wenzake, mlichokifanya sio sahihi. Huyu hakukutana na jambo la kimpira, amekutana na jambo la kiswala la kinchi, la kiserikali. Kwa hiyo haipaswi nyinyi kwenda Central kule kwenda yani kama kumtetea au kuzungumza chochote, kinakuwa hakiswi. Kauli ile nimepelekea kwamba yeye baada ya adhabu yake kuisha hakupata tena kazi, kwa sababu ndugu zetu hawa hawapendi ukweli. Ukisema ukweli muda huo huo unaoneshwa mlango wa kutoka ili uondoke.
Vipi Ahmed Ally amekuwa anahojiwa na vyombo vingi sana vya habari kutokea pale nchini Misri kuelekea Super League, African Football League. Hiki kiwango ni cha namna gani?
Ndio maana nimekuambia kwamba saizi Ahmed Ally anamulikwa kanda zote za Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa nini? Ahmed Ally anaongea vitu ambavyo vimenyooka. Ahmed Ally hana ziaka kama ninavyokuambia. Ndio maana nakwambia namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Hiki anachokifanya mwenyewe nadhani pengine labda hatambui kwamba anachokifanya watu wanakipenda. Aongeze jitihada, aongeze hekima, aongeze busara, na vile vile aondoe vile vitu vya kusema kwamba mimi sasa hivi brand yangu ishakuwa kubwa, nikikutana na mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, kwamba nisionyeshe ukaribu nao. Lile atakuwa aendelee kuondoa. Nimekutana naye mimi Buza, hanifahamu simfahamu, lakini ameonyesha ukaribu wake. Umeona, kuonyesha kwamba anapenda wana Simba na wana Simba wanampenda. Ukiwa mkaribu nao na wao watakupenda. Kama unavyomuona msanii Tundamani, wasanii wote ambao wanaimba nyimbo za Simba, lakini Tundamani wana Simba wanampenda sana kuliko wasanii wengine wote. Kwa nini? Tundamani anajileta sana kwa wana Simba hata wale wa kawaida. Kwa hiyo kile ndio kinachompekea Tundamani kupendwa sana na wana Simba. Kwa hiyo Ahmed Ally namwombea dua aendelee Kuwa na hekima, kuwa na busara na kuwapenda wana Simba kokote pale na kuwapenda na hao ndugu zetu watoto yatima. Pia inampelekea yeye kupanda thamani, kwa sababu hata hao pia anawapenda. Hajawahi kuwatukana, hajawahi kuwadhihaki. Umeona bwana? Yeye akizungumza anazungumza sehemu ya ukweli. Ukiona inakuuma maana yake ni ukweli, na ukweli siku zote huwa unauma. Asikudanganye mtu. Ukweli siku zote huwa unauma. Kwa hiyo mimi binafsi dua langu kumwombea endelee kuongeza juhudi na bidii, atafanikiwa zaidi kuliko hata Haji Manara.
Bana, tuzungumzie michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya El Merreikh. Young Africans unawaona pale wanaweza kutoboa safari hii kuingia hatua ya makundi?
Yani mimi binafsi kwa wao binafsi watakuwa wabadilike. Kutoboa nafasi ipo kwa sababu Elimiliki inasemekana msimu mzima sijawafuatilia, ila watu ambao wamefuatilia nimepata data zao kwamba msimu mzima ulioisha kutokana na machafuko kwao hawajacheza ligi. Msimu mzima hawajacheza ligi. Kwa hiyo binafsi kama wataenda kwa umakini na kutulia, wanaweza wakapata matokeo na wakaja nyumbani pia wakapata matokeo, wakaqualify na kwenda makundi baada ya kusukua na kiu ya miaka 25. Inawezekana mwaka huu ikawa nafasi pekee ya wao kwenda makundi. Na kama watafeli mwaka huu kwenda makundi, basi sidhani kama wanaweza wakatoboa hapa karibuni. Kwa hiyo waitumie hiyo nafasi.
Kwa kikosi hiki cha Young Africans unakiona kikifika wapi?
Yani hiki sikizungumzii kufika mbali zaidi, ila kwa makundi kutokana na mtu ambaye wanaenda kukutana naye home and away, kwa sababu ni mechi mbili hizi, inawezekana wakafanikiwa. Kwa hiyo nawaombea dua wakapambane, waache kubweteka, wanaweza wakafanikiwa wakaenda makundi. Lakini kusema kwamba watafika mbali zaidi kwa kikosi hiki sio kweli. Ila kwa makundi wakipambana wanaweza kufanikiwa. Makundi kwenda kutoka makundi kwenda robo finali sio masiala, ni sehemu kubwa. Kuna mechi 6 pale watakuwa ucheze, ukusanye pointi kwenye wale watu wanne, maana yake wanatoka watu wawili tu kuelekea hatua ya robo finali. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo wapambane. Yeah.
Bana, tutegemee kukuona Zambia?
Kwa Zambia inawezekana nikaenda kwa sababu muda bado upo. Muda bwana, lolote linaweza likatokea. Mimi ni mwanadamu na hapa mipango yangu naendelea kuipanga, ikikaa sawa sawa naweza nikaelekea. Sababu Zambia ni hapo tu. Yeah.
Unalipa 150,000 hiyo. 200,000.
Hata nikitaka kulipa 500,000 nalipa. Nashindwa nini sasa kulipa 200,000?
Unapanda ndege au unapanda basi?
Mimi nasafiri kwa usafiri wowote ule. Yani kwa usafiri wowote ule. Hata kwa chopa ya jeshi naweza nikasafiri nayo pia. Yeah.
Naona wananchi wamechukua ndege bwana.
Wao waache wachukue ndege hiyo. Ndege si kuna mtu kashajitolea kama alivyojitolea kwenye Costa. Nimekwambia kuna kibopa wa Simba pia akajitolea Costa mbili kwa ajili ya kupeleka mashabiki wao. Yeah. Kwa hiyo sasa watashindwaje sasa kwenda na ndege? Kati sisi hiyo timu tunaisaidia kila siku. Toka imeanzishwa ni ya misaada mpaka sasa ya misaada tu.
Bwana, tuzungumzie hapa, zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mashabiki wa Simba kokote walipo, Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam na mikoa mbalimbali, hata kama wapo kwenye mashimo watoke kuelekea tarehe 16 waje kuiangalia Simba yao inavyoanza kazi. Maana ndo Simba inaanza kazi. Sababu bado haijaanza kazi Simba. Kwenye mashindano ya kimataifa ndo first tunaanza tarehe 16 na tunaanzia away. Kwa hiyo waje kuiona Simba yao ikiwa inaanza kazi. Waione imeiva kweli au ndio ile wanaizungumza haina muunganiko. Kwa hiyo waje kwa wingi, wajitokeze kuifuatilia kwenye mabanda ya mpira, waje kwa wingi kuifuatilia Simba yao, Simba Sports Club, chama kubwa.
Chama kubwa.
Yeah.
Safari hii mnatinga finali au nusu finali?
Safari za mila yetu kubwa sisi tumekosa sana, tucheze finali. Ndio dhamira yetu kubwa. Habari ya robo tushaichoka sisi.
Hawa pale Dynamo mnaomudu?
Sio power tu, sisi tushatoa vilabu vikubwa vingi kutoka pale Zambia. Sasa power nani? Tushani tumuogope power? Sababu power maana yake ni nguvu. Sasa na mimi nguvu ninayo vile vile. Umeona bwana? Sasa power, kwani mimi sina power? Mimi mpaka nimekuwa mkubwa kuwa namba 9 maana yake nina power, ndio maana nimekuwa namba 9. Yeah.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.